Shirika lisilo la kiserikali la Foundation for Rafiki Tanzania FORT linalowasaidia wanawake na vijana wa jinsia zote wenye changamoto za maisha kwa kuwapatia ujuzi wa kufanya kazi za mikono limetoa mafunzo kwa makundi hayo, lengo likiwa ni kuwaongezea ujuzi ili waweze kujikwamua kimaisha. Hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Cosmopolitan maeneo ya Sahare jijini Tanga.
Ni kikundi chetu, yani kwenye hili lengo letu tutakuwa na kauli mbiu moja ambao niliwaambia, yani kwenye jamii tunaambiwa adui wa mwanamke ni mwanamke. Sasa sisi tutakuwa na kauli mbiu yetu, tutaiua ile. Hakuna adui wa nani ya adui wa nani mwanamke, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sisi tutakuwa na rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Yani nataka tu hiyo ndo itakuwa kauli mbiu yetu. Yani hii foundation yetu, kauli yetu ni hiyo. Tutafanya urafiki, tutashikana, hakuna mtu mmoja tutakayemwacha adondoke. Yaani naambieni mshikamano ni kitu cha muhimu sana. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na kuna kitu kimetokea na huku nyuma, na naomba niwaambie, sikuwashirikisha, sikuambia hawa wadada wameniambia jana, kwa kweli nilikuwa niko touched sana. Wanasema baada ya mafunzo nikawa nawaambia mshikamano, mshikamano. Wao wamekuja na wazo lao, wanasema watafanya kama kibubu. Watakuwa wanachanga pesa shilingi 1000, mmesema 1000 kwa siku eh? Haya, kwa wale wenye uwezo 1000 au 500 wataweza kuchangishana kila siku mpaka tarehe 30 mwezi wa 7 wataikusanya ile pesa yao. Wataomba kama niwafundishe kutengeneza hiyo, wameshajua, mimi najua hawa ni wakufunzi, wameshajua kwamba watatengeneza sabuni. Tutajua tunapata ni kiasi gani, kama ni sabuni lita 50 ama lita 100 ama lita ngapi, zitagawiwa kwa kikundi, kila mtu ataenda kuuza kwenye network yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, sikutegemea kwamba, yani wamenitia moyo mno, nilikuwa na machozi ya furaha. Yaani tumefanya kitu nikaona matunda, nikajua kwamba kumbe nilichoambia wamenisikiliza na walijenga ule mshikamano. Na siku zote walipokuwa wanakuja walikuwa wanaingia kwa group, wote wanasubiriana, wanaingia wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni mshikamano ambao nimeupenda mno. Ndio tunatakiwa tuende hivyo. Tutashikana mwanzo mpaka mwisho. Ambaye atakuwa ana uwezo wa kumshika mwenzake amshike. Najua wote tuna changamoto hapa, ila changamoto zetu ziko tofauti, mwingine ni kubwa, mwingine ni ndogo. Kwa hiyo yule mwenye kuweza kumsaidia mwenzake amshike mwenzake. Wewe umeshikwa mkono na wewe mshike, kama alivyosema Madam Eva.
Akizungumza na Tanga Online TV mara baada ya utoaji vyeti vya kuhitimu mafunzo hayo, mkurugenzi wa shirika hilo Jennifer Rosa amesema elimu ya mafunzo hayo yatakuwa ni endelevu, kwani shirika litakuwa linawatafutia wajasiriamali hao masoko mara baada ya kutengeneza bidhaa zao.
Foundation for Rafiki Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linalowasaidia wamama na vijana wa kike kwa wa kiume wenye changamoto za maisha. Yaani kwa kuamua kwa kuwapatia ujuzi wa kufanya kazi za mikono, kwa mfano utengenezaji sabuni, ushonaji, mambo ya saluni na kadhalika. Kwa hiyo tunawapa ujuzi, wanaenda kujikwamua kimaisha. Na pia tunawaandalia vikundi. Hii ndio programu yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa leo ndio watu wa kwanza kabisa kuanza kozi hii, na ni swala ambalo litakuwa endelevu. Tutakuwa tunawasaidia kuwapa ujuzi, alafu watazalisha bidhaa na sisi tutakuwa tutawatafutia masoko na tutawekea vikundi ambapo watakuwa wanazalisha bidhaa mbalimbali na kuweza kupata mikopo mbalimbali ili waweze kujikwamua kwenye maisha yao. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo kuhusu hiyo Foundation for Rafiki Tanzania. Hizo ndio kazi tutakazokuwa tunazifanya.
Akizungumzia msukumo aliopata hadi kuanzisha shirika hilo na idadi ya watu ambao wamepanga kuwafikia kwa miaka ijayo, Jennifer Rosa ameeleza.
Kilichonisukuma nadhani ni wito, kila mtu ana wito wake. Ni wito ambao ilikuwa ni call ambayo iko ndani ya moyo wangu kwa miaka mingi sana. Lakini muda mwafaka ulikuwa haujafika. Nadhani sasa ndio muda mwafaka umefika, ndio nimeanzisha. Kwa sababu naona kwamba nimebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Mimi namshukuru Mungu amenipa vipaji vingi sana kwenye kazi ya mikono. Ninafahamu vitu vingi sana.
Mwisho wa yote naona kwamba namba za mwanadamu za kuishi hapa duniani zinahesabika. Sasa sitaki kwenda na lile deni kwamba nilikufundisha hiki, uliwasaidia wangapi, uliwashika mkono wangapi. Kwa hiyo naamua kutoa kile nilichonacho niweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ni msukumo tu uliokuwa ndani ya moyo wangu, naona kila mtu ameumbwa kwa tofauti. Mimi kuna nguvu iliyokuwa ikiniambia hicho nilichobarikiwa lazima nikitoe kwa watu wengine. Kia watu 2000 waweze kujikwamua kwenye hali duni walizonazo katika jamii yetu. Na mafunzo mbalimbali kama nilivyoyataja kwamba tutakuwa na kozi za kutengeneza sabuni, kutakuwa na kozi za ushonaji, kutakuwa na kozi za mambo ya saluni. Hivyo ndio vitu vitatu, yani kwenye categories hizo tatu tutakuwa tunazifanya. Kwa hiyo ni mafunzo mbalimbali, na pia kutakuwa na usindikaji wa vyakula.
Lakini pia akatumia nafasi hiyo kuwasisitiza wahitimu wa mafunzo hayo kufanyia kazi ujuzi waliopata kwa kuhakikisha wanafikisha kwenye jamii.
Shauri nilionao, naomba wakaifanyie kazi taaluma walioipata, wataweza kujikwamua, kwa sababu hakuna mtu ambaye akafanya bidii akakwama. Unavopata kitu, jitahidi ukikifanyia kazi, matunda yatatokea tu. Kwa hiyo nilikuwa nawasisitiza hiki walichojifunza waende wakakipeleke kwenye jamii.
Naye mgeni rasmi katika hafla hiyo Hilda Lucas akawataka wahitimu hao kutumia kwa bidii ujuzi waliopata ili kuweza kujipatia kipato cha kujikwamua kimaisha.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa neema na rehema zake mpaka ukapata haya mafunzo, ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Lakini pili, nimshukuru sana dada Jeni kwa maono haya makubwa aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuwasaidia wamama na vijana kwenye taifa letu la Tanzania. Anasaidia hapa Tanga, lakini ni kama anasaidia taifa zima, kwa sababu kuna yule usema, anasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha taifa zima au dunia nzima, kwa sababu mwanamke ndio mwalimu wa kwanza pale nyumbani. Kwa hiyo nikushukuru sana dada Jeni kwa maono haya na kwa ajili ya hii Foundation for Rafiki Tanzania ambayo imeweza sasa kuwapa ujuzi wa kina mama wengi zaidi. Mmepata huu ujuzi, kautumieni vizuri kama wenzangu wote walivyokwisha kusema, mkautumie kwa bidii. Bidii mlioionyesha katika kujifunza, basi mkaionyeshe hivyo hivyo katika kutumia huu ujuzi, hatimaye ukawape kipato ambacho kitaweza kuwasaidia kuendesha maisha yenu. Ujuzi uliopata nyie sio wa kwanza kuwa nao. Ili uweze kutoboa kwenye soko la Tanga, lazima ukawe mbunifu. Mmepewa ujuzi, lakini nenda kaongeze cha kwako, kabuni cha kwako, ili uweze kujitofautisha wewe na sabuni ya mtu mwingine. Na ukiwa na kitu cha tofauti na mwingine, basi watu watapata sababu ya kuja kwako. Sawa sawa. Sawa sawa. Usikate tamaa kama wenzangu walivyokwisha kusema. Endelea kupambana. Maisha haya ni mapambano. Usikate tamaa, endelea kupambana, lakini pia usilie mwenyewe huko ndani. Unaweza ukarudi kwa dada Jeni ukamweleza changamoto yako, au ukaenda kwa Daeva, au ukaja kwangu ukaeleza changamoto yako, tukakusaidia kwa ushauri au kwa kitu chochote, ili mwisho wa siku wote twende mbele, tufike kule ambako dada Jeni na sisi wengine wote tunatamani mfike wote. Tutafurahi sana wanawake wote wa Tanga tukiwa tuna shine, kwa sababu kuna vitu vingine vinaendelea kwenye jamii sio vizuri, ni kwa sababu watu wameshindwa kutumia akili zao ili waweze kupambana na changamoto za maisha. Lakini nyie mmeamua kutumia akili zenu, na sisi tuwaahidi tu kupitia foundation ya dada Jeni, Foundation for Rafiki Tanzania, tutakuwa nyuma yenu siku zote mpaka tuwaone pale ambapo mnafurahia kile kitu mlichokipata.
Kwa upande wao, baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo wamesema wanalishukuru shirika hilo kwa kuwasaidia na kuwawezesha kupata mafunzo mbalimbali kama vile utengenezaji wa sabuni na vipodozi, ushonaji, saluni pamoja na urembo kama hereni na mikufu, na kuahidi kutumia ujuzi waliopata ili kujikwamua kiuchumi.
Kwa kweli namshukuru Mungu, dada kaniwezesha sana sana, kanipa hela nikatafuta nguo za watoto mtumba, ndo nazungusha zungusha natembeza.
Lakini namshukuru Mungu napata. Nguo siku kama hivi. Dada alinikuta niko hali mbaya. Nashukuru.
Lakini changamoto zote zilizonipiga, na maana huyu Dada Jennifer tulikutana naye na ustawi jamii, yani ambaye nilitelekezwa na mume ambaye nilikuwa nimezaa naye. Kwa hiyo ikabidi ndio kwa ustawi jamii nikafuata haki ya mwanangu. Kufika nikakutana na Dada Jennifer, ndo akatuelekeza, akatuchukua, kani akatuunga mkono kuwa kuna kutufundisha mafunzo ambayo ni kutengeneza sabuni, kutengeneza mafuta ya mgando, sabuni ya maji na dawa kusafishia chooni. Kwa yani tumshukuru sana Madam Jennifer tangia hivyo tuchukua mpaka hapa tulipo. Katuwezesha na tumemuelewa na tumemuunga mkono. Kwa mimi shukrani zangu natoa. Yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumweka, azidi kutusaidia daima, na sisi pia tutaajibika naye, tutamkumbuka hata baadaye kwa jinsi alivyotusaidia.
Na kumshukuru Dada Jennifer mkurugenzi kwa kutufundisha ujuzi kama huu ambao unaweza kutusaidia kwa manufaa yetu na manufaa ya jamii pia. Hivyo namshukuru na Mungu azidi kumbariki. Ninachopenda kuambia kwamba ujuzi ni utakapopata ujuzi utakusaidia yani wewe binafsi, familia na hata jamii, yani muwe na ule moyo wa utayari wa kufundisha ujuzi hivyo.
Kipato chetu tulichokipata hiki. Mwanzo wetu kidogo Mungu katusimamia, lakini biashara, nina vibiashara vidogodogo. Kiukweli biashara ni ngumu. Yaani leo hii tumetoa, tumeanza vizuri, lakini wenzangu wana kikundi wenzangu na miambia. Yaani wenyewe jana mmekuja mmeona. Yaani ile juisi mmekuja kunywa hivi friji yaani sio kama nimeacha. Unaweza ukaweka biashara, ukaweka mzigo ukautoa, siku ukaenda ukauza wote, siku unarudi kama ulivyoupeleka. Alafu kama sehemu ulioipeleka umetumia usafiri, kwamba ni hasara kwako, lakini usife moyo. Kuanguka kupo. Sio kama kuna mara utakapopeleka hivyo mara tatu mara nne, kama mtaji ni mdogo lazima utadondoka. Lakini kama uliamua kama wewe kwenye nafsi yako kweli ni simu, kwa sababu utakaposema niache, ni kwanza ukifikiria tu naacha hapa hichi kitu kufanya kwa sababu kimenipa hasara, utakaa nyumbani siku mbili siku tatu, utakuwa umefanya nini? Haijasaidia. Jamani, kusimama sisi, yani kwanza Dajeni ametuchukua kutusaidia, lakini sio kwamba Dajeni atachukua na nafsi zetu. Nafsi zetu sisi ndio zitakazosimama na maamuzi yetu na nia yetu ndio itakayotusimamisha sisi na kuendelea. Nadhani tuliongea kama tuwe na muendelezo, basi Mungu atusimamie, lakini Mungu naye pia atusimama bila sisi wenyewe. Tuombeni Mungu. Asanteni kwa kutuunga mkono. Mungu amebariki na Mungu abariki kazi ya mikono yetu.
Shirika hilo limelenga kuwasaidia zaidi ya watu 2000 ndani ya miaka 5 ijayo ili waweze kujikwamua katika hali duni katika jamii. Kelvin Beda, Tanga TV Online.